Ndani nakwambia. Yaani wewe malaya mkubwa sana wewe. Tena ninakutafuta na kwamba utoke humo ndani kabla sijachaluka sasa hivi. Toka humo ndani. Malaya mkubwa wewe. Huna hata haya. Yaani wewe malaya sana. Yaani wewe ndio kutembea na mpangaji wako humo ndani. Yaani umekuja nyumbani kwangu uje kuchuma tembele ili uje mlishe wewe malaya wako, si ndio? Yaani wewe malaya nakwambia, yaani humu ndani leo utahama. Na leo nimekuja kishari kama unavyonielewa. Umenielewa? Kuanzia wewe na huyo mwenzio mnahama humu ndani. Malaya nyie. Hamna hata haya, huna hata aibu, huna hata chembe ya huruma huna. Eh? Huna. Wewe mwanamke kabila gani wewe? Eh? Mwanamke usiokuwa na haya wewe. Huna hata aibu wewe. Chembe ya aibu huna. Hujafunzwa kwenu? Eh? Haujachezwa wewe. Wewe mwanamke gani wewe usiokuwa na adabu? Huna hata adabu. Kitanda cha mumeo analala mwanamume mwenzio, mwanamume mwenzake kweli? Wewe una adabu kweli wewe? Eh? Nakuuliza, sio niangalia tu. Nakuuliza una adabu wewe kwenu? Hujafunzwa wewe? Wewe umefunzwa wewe? Wewe hujafunzwa. Leo nimekuja kishari na naomba ndani muame. Yaani wewe na huyo mnajitia mpangaji wako bwana wako huyo. Leo unahama mundani. Si umenielewa wewe malaya wewe? Yaani huna hata aibu. Mwanamke huna hata nidhamu. Yaani ujifikiri tu, hofu ya huruma huna. Eh? Huna hata hofu ya huruma. Mwangalie. Yaani nakwambia utoke humo ndani. Tena fanya haraka humo ndani. Fanya haraka uondoke. Ondoka na
Huyo unaenda. Sogea. Wewe unajifanya. Wewe muone wewe. Ninaongea ongea utafikiri nimemeza siti nyoko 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 nyoko, unataka kuolewa na kakako. Wewe mshenzi nini? Kwa nafuatilia maisha yangu wewe leo wewe. Ningekugawanya gawanya leo wewe. Firigisi kule, tako kule, kiuno kule. Yaani wewe nyoko unamtaka kakako. Basi olewa naye sasa. Nimeshindwa kuishi na mume wako. Nyoko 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 nyoko. Kakako anakuhusu nini? Maisha yangu yanakuhusu nini? Sasa kwa taarifa yako, na wamiliki wote wawili na kakako hapa kafika, hawezi hata kung'oka.
Wewe nisikilize. Usio unatembea tembea tu kama taira, umenielewa?
Vipi dada, mbona sikuelewi?
Wewe unajiamini vipi kutembea na mwanamke wa mtu?
Mke wa mtu?
Hujui? Unajizima data? Eh?
Mwanamke yupi ninayotembea naye mimi?
Wewe hujui kwamba leo mwanamke unatembea na mke wa kaka yangu? Haujui hilo?
Sasa kama akiwa wifi yako, akiwa mke wa kaka yako, mimi nifanye nini?
Nisikilize nikwambie. Tena usinipande kichwani, mimi ndio chizi. Si umenielewa? Yaani yule mimi nina uchungu shinda yule. Mimi ndo kuzidi. Si umenielewa? Wewe hujui kwamba mimi kaka yangu inaniuma?
Sikiliza nikwambie wewe dada. Yule kama kaka yako, kama amekuwa wifi yako, mimi hilo sijui, kwa sababu mimi ninachojua yule ni mwanamke tu. Na kama ni mwanamke kaamua kunipenda mimi mwenyewe. Na inakoendea huko mpaka sasa hivi ninavyokuambia, ile nyumba itakuwa ya kwangu. Huyo kaka yako ni uzembe kama uzembe wa kaka yako mwenyewe, sio mimi.
Wewe unasemaje? Unanijua mimi wewe unanielewa?
Ndio nishakwambia.
Wewe nisikilize.
Mimi ndio
Wewe unanijua vizuri mimi? Unanijua vizuri? Sinaongea na wewe. Unanijua vizuri? Sikiliza nikwambie. Pale kama yeye kakushindwa kukuhamisha, mimi nitakuja kukuhamisha. Na leo hivi lazima nije pale nikuhamishe. Umenielewa? Usilete ujinga. Usilete ujinga kwenye maisha ya watu. Si umenielewa? Angalia type zingine za kuzingiaingia. Kelele, nenda, nenda.
nakwambiaje? Bado yule atakuwa bado mke wangu na simuachi.
Nenda. Wewe nisikilize.
Hauna jeulio kumzuia.
Ndio nishakwambia, yaani leo hapa nakuja kukuhamisha pale.
Ndio nishakwambia hauna jeulio.
Sepa huko usichanganye.
Yule atabaki kwa na mimi tu, kaka yako mwenyewe mzembe tu.
Hebu sepa. Umevurugwa.
Mwanda. Wewe Mwanda. Mbona hivi?
Kwa nini umelala sehemu chafu kama hiyo?
Ah. Sasa kilichonikuta huko kwa hii leo, ili swala litakuwa limeshindikana. Kilichonikuta leo huko najuta. Na tena ikiwezekana haya mapenzi yetu mimi na wewe kuanzia leo hii iwe basi. Kwa sababu mimi huko uchochoroni sio mtu wa kudhalilishwa. Nimezalilishwa sana na wifi yako kwa kanikaba mimi uchochoroni, ananitishia maisha. Yaani hili swala kwa leo kiukweli sio, naomba liishie hapa. Kwa sababu mimi nimeshatishiwa sana maisha juu yako wewe, utaniponza.
Sasa huyo wifi anakuumiza nini hasa wewe? Eh? We ni mtoto wa kiume, kwa nini unakuwa muoga muoga sana? Jiamini mtoto wa kiume, nishakwambia nitizame mimi, nisikilize mimi. Mimi ndo kila kitu kwako. Mimi ndo naweza kukuondoa kwenye nyumba hii na kukubakisha kwenye nyumba hii. Kwa nini akusumbue mtu ambaye haishi hapa? Yule ni mwanamke tu. Eh?
Atakuja hapa mimi kunihamisha kwenye hii nyumba. Wifi yako kanitishia sana leo maisha. Hadi wifi yako kanikunja mimi kwenye ukuta uchochoroni. Wifi yako alichonifanyia sijakipenda kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo mimi nakuomba hili swala kwa leo litakuwa limeshindikana. Mimi na wewe tena basi.
Sasa nikuulize kitu. Unamsikiliza yeye au mimi?
Na mimi nakusikiliza wewe.
Sasa ondoa wasiwasi. Wewe utaishi hapa hadi nitakapoamua mimi. Nikisema ondoka utaondoka, nikikwambia baki utabaki. Umenielewa? Alafu wifi huyu ananitafuta. Mambo ya ndoa yangu yanamhusu nini? Mambo ya nyumba yangu na familia yangu yanamhusu nini yeye? Eh? Au anakutaka? Naambia basi kama anakutaka.
Hivi ni kweli una uhakika hicho unachokiongea?
Wewe nimeshakwambia nisikilize mimi. Subiri na wewe kaka atakapokuja. Atanitambua mimi ni nani. Hawezi kuwa anaingilia maisha yangu kiasi hicho. Ehe, tena afadhali. Afadhali umefika. Hivi huyo dadako umeondoka hapo kaenda kwa dadako ukamtuma aje amkwide huyu, amtukane, anamtishia maisha, anamwambia atatoka kwenye hii nyumba. Anahusika nini huyo dadako kwenye hii nyumba?
Mke wangu, kabla hata salamu hata kunijulia hali.
Salamu kitu gani? Dadako kanikwaza, kanikwaza, kanikwaza. Hawezi akawa anaingilia mambo ya ndoa yangu. Eh? Hawezi akawa anaingilia mambo ya familia yangu. Familia yangu inamhusu nini? Eh? Huyu mpangaji anajua hapa nyumbani hapa anaishi vipi? Hajui kwamba huyu ndo anayetusababisha sisi tule. Maisha yaende. Kodi yake tukiichukua sisi tunakula.
Basi punguza munkali kwanza. Nani Edita huyo? Si dada Edita?
Kwani una dada mwingine?
Mke wangu. Hivi kwani mimi ananitaka nini huyo? Hata mimi nashangaa ujue. Huyo Edita mimi ananitaka nini jamani katika ndoa yangu mke wangu? Au anataka udugu ufe?
Mimi ndo si.
Mbona ananifuatilia sana? Inakuwaje mke wangu anapenda kuweka roho juu, eh? Kwa nini asikuache ujirelax na nyumba yako mke wangu?
Yaani mimi sipendi. Yaani mwambie dadako.
Yes, ana maisha. Yeye ana maisha yake kwanza na mmewe kule. Sisi mbona hatuwafuatilii? Eti mke wangu.
Sasa ndo hivi. Kama kweli unanipenda mimi, unanisikiliza mimi, mimi mkeo. Kwa kosa lilo lifanya dadako kumtukana huyu mpangaji wetu, naomba umpigie magoti umuombe msamaha.
Kosa.
Na kisha ukishamaliza tu kampe onyo. Kampe onyo. Mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Naomba muombe msamaha.
Mimi nimekuelewa. Mimi msamaha huyu nitamuomba, lakini mimi nakwambiaje mke wangu? Huyu Edita kazi anayo.
Sawa, piga goti sasa.
Nitamfuata huko huko nyumbani kwake. Yaani kazi anayo.
Piga goti. Piga goti.
Umesikia mke wangu? Mimi nisamehe. Unaona, lakini huyu Edita mimi nitamfuata kwake. Kazi anayo.
Yaani mimi kukusamehe kwako. Hadi upige magoti muombe msamaha huyu, kisha uende ukamtukane huyu, yaani umchimbe biti la kweli kweli. Sitaki kuona unyayo wako.
Baba, naomba unisamehe. Tena nisamehe sana. Wewe hapa kwako. Yaani hapa utakaa sana baba. Nisamehe kwa hili lililotokea.
Sawa, nimekuelewa baba mwenye nyumba.
Umesikia mke wangu?
Ila isipokuwa na kuomba umrekebishe dada yako kwa tabia aliyoifanya juu yangu mimi kwa siku hii ya leo, sijaipenda. Dada yako akunizalilisha mimi kwenye uchochoro. Dada yako akuja kunikunja mimi. Ujue mpaka sasa hivi ujue mimi nimedhalilika kiasi gani. Kwa hilo swala kiukweli likijirudia tena hatutoelewana.
Baba wewe mimi nisamehe, mimi nimekuelewa, mimi nitamfuata Edita, mimi nitazungumza naye. Sizungumzi naye kwa heri, yani ni ugomvi kwa kwenda mbele. Wewe baba hapa kwako, wewe hapa utakaa, eh? Hata mimi mwanzo nilikuwa sijafahamu tu, unaona nilikuwa nakugomea na kuona hauna maana, kumbe mimi ndo sina maana.
Sawa, nimekuelewa.
Au sio mke wangu? Si ndio hivyo?
Kweli kabisa mwanangu, upo sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Basi nisamehe sana baba.
Isipokuwa na kuomba kitu kimoja, mshauri sana dada yako asipende kunifuatilia fuatilia.
Wewe usijali kuhusu hilo baba.
Yameisha, yameisha.
Na sawa.
Wewe usijali. Ni vipi hapo mke wangu?
Aya, unaweza kwenda.
Sawa. Edita. Mimi ananitaka.
Nenda usichelewe basi, unavyoongea ongea hivyo muda unazidi kwenda bwana.
Ah, wewe bwana, mimi si ndo naifanya usafi. Hebu ingia hivyo hivyo.
Wewe pia nao uchoki.
Nachokaje kwa mfano?
Hivi huyu Edita mimi ananitaka nini kwa kweli? Yeye kila siku kumsema mke wangu, kila siku kumsema mke wangu. Wala anataka niharibie mimi baba yangu na mke wangu, mimi mke wangu nampenda jamani. Eti mimi nimemkosea nini huyu dada yangu jamani? Ananitaka nini? Leo atanitambua. Yaani ananiharibia ndoa yangu mimi na mke wangu. Anakuja anaongeongea tu kila siku, anaongea ovyo kila siku, anamsema tu. Kamkosea nini mtoto wa watu? Kamkosea nini? Sasa nasema vipi? Kanisahau. Yule mimi kanisahau. Mimi mwenyewe blue, mimi mwenyewe malaria. Sasa huko huko nikimkuta leo, yani mimi leo sitaki aniambie chochote kile. Je, mbona na mmeo anaishi tu vizuri? Yeye kila siku ananiingilia, mwanamke kafanya hivi, mwanamke kafanya hivi. Wanamtaka nini mtoto wa watu? Kawakosea nini? Kila siku maneno tu, kila siku maneno tu. Hawana ndo nami nafaidi. Basi bora angekuwa hata dada binamu. Ningejua mimi nafanya nini, lakini sasa kila siku hivi na hivi, kila siku jamani. Sawa. Tena afadhali nimeukuta dada. Mguu ndo nilikuwa nakufuata wewe ujue. Yako kwa kweli sijaipenda. Tena sijaipenda kabisa, tena ukome. Ukome kabisa. Wewe kumkaba mpangaji wangu mimi. Mtoto wa watu ana makosa gani? Mimi mwenyewe nampenda tu yule kijana. Inakuwaje?
Hivi una matatizo gani? Wewe unajielewa lakini? Nisikize nikwambie. Yaani nimefanya vile kwa kukuokoa wewe maisha yako, kwa sababu wewe mwenyewe hujitambui na ujioni na sijui nisemaje jamani mtoto wewe. Kwa nini unataka kunielewa?
Mimi sijitambui.
Ina maana wewe mimi sikutakia maisha yako mazuri?
Sasa dada, nadhani umenisahau. Si unakumbuka kipindi kile kitu nilichokifanya hadi nikaenda jela? Nitakurudia wewe sasa.
Uniue mimi?
Nitakurudia wewe dada. Mimi nataka ukae mbali na familia yangu, ukae mbali na mke wangu. Sitaki umsemeseme mke wangu, unaniharibia mahaba yangu dadangu. Kaa mbali na mpangaji wangu. Mimi mwenyewe namkubali yule kijana, hana tabu. Tunaenda vizuri tu, tunaishi vizuri.
Kijana hana tabu yule. Hana tabu yule. Yaani wewe una akili tena, wewe ni mpumbavu mmoja tena. Si umenielewa? Yaani una kijana anakufanyia mambo machafu, analala na mkeo, anafanya kila kitu ndani. Wewe unasema unamkubali. Wewe unajitambua wewe?
Kumbe na sikiliza hayo maneno tu. Sasa wewe ulitaka na nani? Alivyotakalale na wewe? Yule wewe, subutu, wewe. Wewe Edita wewe.
Nisikilize wewe mtoto wewe.
Sikiliza hayo maneno tu. Yule kijana hana tabu yoyote. Mimi mke wangu naishi naye vizuri, yule kijana tunakaa naye vizuri na pale atadumu. Atakaa sana.
Yaani wewe mimi unanitukana. Wewe unanitukana. Yaani maana mimi nakusaidia, afu unaona mimi mpumbavu, afu unanitukana.
Wewe unanisaidia, wewe unachonisaidia mimi unanisaidia nini?
Unaniona mimi mpumbavu nakwambia.
Edita, wewe dada wewe.
Tena sitaki unipande kichwani. Sikiliza nikwambie. Na lazima nipambane na mpaka nitaelewa.
Wewe.
Sijui umenielewa.
Edita.
Usiniletee upuuzi.
Edita.
Usiniletee upuuzi kabisa.
Nitakuvuruga, nitakuvuruga.
Huwezi ukanivuruga. Mimi mwenyewe chizi. Si umenielewa?
Nitakuvuruga.
Naona nijua vizuri.
Wewe, ngoja.
Sikiliza, hamna cha ngoja. Mimi sielewi chochote.
Wewe Edita wewe, umenisahau.
Yaani wewe una akili. Mimi nakusaidia afu unaleta pumbavu.
Ngoja bana, umenisahau.
Niache, usinishike. Hebu niache, sitaki. Hebu niache. Wewe nakusaidia na pumbavu. Unaona mimi pumbavu, unaona mimi pumbavu.
Ngoja, ngoja basi.
Ngoja nini? Mimi nakusaidia na mjinga.
Jamani!
Kelele tena.
Jamani!
Kelele hamna cha jamani hapo.
Wewe ngoja.
Wewe unajielewa?
Unanivua nguo?
Unaona mimi mjinga?
Unanivua nguo?
Unaona mimi pumbavu?
Unanivua nguo?
Unaona mimi pumbavu? Unaona mjinga?
Sawa.
Nakuuliza unaona mimi pumbavu? Hebu kelele.
Jamani, ananiua! Ananiua! Jamani, majirani ananiua.
Wewe akili unazo wewe?
Ngoja.
Akili unazo?
Dada, tutamaliza nyumbani.
Kelele hapa. Nakuuliza hapa kuna nyumbani.
Tutaongea nyumbani.
Kelele. Toka, toka.
Tutaenda kuongea nyumbani.
Toka kabisa nakwambia puzi. Hebu ondoka. Ondoka.
Tutaongea nyumbani.
Pumbavu wewe.
Ah, wewe unakunitia aibu mimi?
Mimi nakusaidia unaona mimi mjinga? Unaona mimi mjinga?
Unanitia aibu?
Unaona mimi mjinga? Mimi nakusaidia unaona mimi pumbavu? Unaona mimi pumbavu?
Unanitia utupu wewe.
Mnaenda huko. Pumbavu wewe. Maisha yako wewe mwenyewe unaona mimi pumbavu wewe?
Change type. Bahati yako tu.
Bahati yangu ya nini?
Bahati yako yani leo sina mudi kabisa ya ugomvi.
Utanifanyia nini? Na bado nakwambia, na nacheza na wewe.
Sikiliza.
Naenda kumaliza kule.
Ndio nimekuambia sitaki uifuatilie fuatilie familia yangu.
Pumbavu wewe.
Sitaki ugombane gombane sana umfuatilie mke wangu.
Familia gani ile? Ile familia gani?
Wewe.
Wewe una akili?
Sikiliza. Sawa. Leo umeniwahi tu.
Nimekuwa nini?
Leo umeniwahi.
Hapo tukuai.
Tutakutana, tutaongea vizuri nyumbani.
Tena wewe uwe na adabu, pumbavu wewe.
Nitakuja nyumbani kwako. Umeniwahi tu, umenibahatisha.
Mjinga.
Change type. Alafu wewe wanawake wana nguvu hawa siku hizi. Wewe unakula nini? Hauna lolote wewe, mpumbavu mkubwa nyama wewe. Oh, hakika nipiga. Unipiga tu kanipiga.
Vipi mashoga zangu?
Poa, kwema.
Kwema, sijui na nyie.
Tunamshukuru Mungu.
Wangu poa. He, udugu wangu niambie siku, maana siku nilikuacha. Kuja niliendaje kwanza ilikuwaje?
Umetokea mtiti au shoga yangu?
Ehe. Na yule mwanamke imekuwaje?
Sina natoka na yule nani mpangaji wake. Yaani sasa hivi yule mpangaji ndo kawa mume, yule ndo mke.
Mhm.
Kwa hiyo hata mume haonekani shoga yangu.
We. Asabu ndugu yangu unafikiria nini cha haraka haraka?
Shoga nimemfuata. Nikamwambia kilichotokea nimekiona kwa macho yangu. Upo?
Mhm.
Kwa ushauri wangu tu nikamwambia unachofanya sicho. Tena unakosea sana. Kwa sababu kaka watu hana shida yoyote kwa kweli.
Na mpole yule baba.
Jamani, yanamkuta mambo. We mpangaji wako ukatembee nayo tena mahaba yoyote ya kumpa mumewe anampa yeye. Mpangaji yule ndo yaani yeye ndo yeye nyumba kaishikilia.
Alafu bwana ndo kubwa jinga.
Si wanawake tuna roho ngumu.
Mili ni uma Recho, nikamfuata yule mwanamke siku ile. Hodi, karibu, kwema kwema, vipi fresh. Nikamwambia shogangu mguu huu wa kwako. Ehe. Shida nini? Nikamwambia ulichokifanya mimi binafsi sikukipenda. Kipi? Nikamwambia kilichotokea jana. Mbona unamtesa mwanamume wa watu? Mbona mnyanyasa yule mwanamume kwa kosa gani? Kakukosea nini? Wewe unajua mapenzi yetu? Eh, unajua nampa nini? Yana kuhusu nini? Toka ambia eka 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 nataka nifukuze na mkeka kule. Nikamwambia wewe ishi hapo hapo. Umalaya uache. Unachofanya unakosea. Ukweli fanyaje?
Kuambiwa.
Waambiwa. Kwa mimi nachoona mashoga zangu.
Mhm.
Nenda nimchukue yule bwana nimkomeshe tu.